Inaenda kumalizika. Kwa hiyo tusikize maneno kutoka kwa Haji Mfikirwa, nini viongozi wa Young Africans wanatuambia, matayarisho ya kesho, tiketi zikoje, watu kuna wengine wanataka kununua tiketi hapo watazipataje? Yote atatuambia Haji Mfikirwa. Karibu sana.
Yanga oye! Yanga oye! Jogging oye! Asante sana. Asante ndugu yangu Kitenge, viongozi wa Young Africans Sports Club, wana jogging, wana habari na wote ambao mmejumuika na sisi hapa.
Ndio.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kujitokeza kufika katika mazoezi haya leo. Unajua siku kama ya leo Jumamosi, wengine hupenda kupumzika, na ukizingatia Dar es Salaam yetu sasa hivi kuna mvua mvua, kwa hiyo ungeweza kuona kwamba watu wangeamua kuvuta shuka alfajiri alfajiri ile, lakini wakaamua kuacha vitanda vyao na kuja kutuunga pamoja katika zoezi letu hili kama ulivyosema la kufanya hamasa, lakini pia la kutengeneza afya zetu. Sisi ni klabu ya michezo, ndio maana tunaitwa Young Africans Sports Club na wala sio football club. Ingawa bwana hapo nyuma nyuma tuletewa mikwara kidogo kwamba tutoe jina Sports Club tuweke football club. Tukasema hapana, sisi ni sports club.
Ndio.
Na ndio maana kwenye logo yetu pale unaona kuna michezo mingi pale.
Michezo yote mingi, ndio.
Kwa hiyo pia jogging ni moja ya michezo.
Ndio.
Kwa hiyo utamaduni huu hatujauiga sehemu, hatujaukopa, tunauendeleza.
Ndio.
Na unapotaka kufanya jambo zuri lazima uige au uongozwe na wabobezi kwenye jambo hili.
Ndio.
Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, hakuna wabobezi kwenye swala la jogging kama Wasafi Jogging.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hakuna mbobezi nadiriki kusema wa jogging kama Maulidi Kitenge. Kwa hiyo sisi kwa sababu mambo yetu ni bora, lazima tuende na walio bora.
Ndio.
Huyu bwana nitawaibia siri moja. Mwaka juzi, mwaka 2019 ilikuwa ile, tumeenda nchini Nigeria katika mji mmoja unaitwa Port Harcourt kucheza na hawa hawa jamaa hawa.
Ndio. Ndio. Rivers.
Tulikuwa na kaka yetu hapa Maulidi Kitenge.
Ndio.
Basi tumefika hotelini pale, ilikuwa usiku.
Ndio.
Kesho yake asubuhi tunaenda kwenye kupata staftahi, Kitenge haonekani.
Ndio.
Bwana huyu jamaa akaenda wapi? Mtafuteni bwana. Baada kama masaa mawili hivi anakuja akavuja jasho.
Ni kweli, ni kweli.
Anakwambia nimeuzunguka mji wote una kama kilomita 15 hivi.
Ndio, ni kweli.
Kwa huyu bingwa bwana asipokimbia anaumwa.
Kabisa kabisa.
Anakimbia kwenye mabarafu, na tunamuonaga Marekani huko, tunamuonaga Uarabuni.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe nimemshuhudia nchi za watu, na kwa sababu kule kuna maaskari wengi, basi njia nzima wanamlinda.
Ndio. Ndio.
Kavaa jezi yake moja hivi, sitahitaji
Ndio. Sawa.
hapa, hawezi kuvaa jezi ya Simba sasa.
Au wewe vipi bwana?
Kwa hiyo niwashukuru bwana Kitenge, na tunaomba endelee kutuunga mkono kwa sababu uungwana wako ni uliopitiliza.
Bwana hamna neno. Nashukuru sana.
Unampigia simu moja tu usiku, asa hilo limeisha, sema lingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama jambo la wananchi, mimi ni nani niwapinge wananchi?
Ndio.
Baba mbinguni na VIP.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Na nilikuwa ananinongoneza hapa, ananiambia bwana mkurugenzi, kwa kuwa yeye kwa imani yake ni kwamba tumeshaenda nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo jogging ile ya nusu finali ile lazima iwe jogging ya ukweli. Nikamwambia basi kama wewe umesema hivyo na wewe ndio bingwa mwenyewe, itakuwa jogging ya ukweli.
Nchi isimame. Ndio.
Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu, jogging ya nusu finali, kwa sababu baada ya kupata ushindi kesho, Mungu akipenda, tukishaingia nusu finali, mechi ya kwanza tutacheza Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na hamasa yetu Dar es Salaam kabla hatujaenda kumaliza ugenini.
Ugenini.
Na safari hii manake unajua tulianza kule msiba, huku tunasoma hitima tu leo kesho.
Eh bwana wewe.
Kwa hiyo safari ijayo msiba utakuwa hapa, tushazika kabisa, tutaenda kufanya hitima ugenini, inaruhusiwa pia, si ndio?
Ndio. Hitima kule. Ndio, inaruhusiwa.
Kwa hiyo baada ya kuwatoa shukrani na kuwashukuru, niseme tu maneno mawili matatu kwamba jambo la msingi ni kwamba kesho tunakwenda kufanya mchezo wetu wa pili, kwenda kumalizia. Ni muhimu sana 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 kujitokeza kwa wingi na kuwapa sapoti wachezaji. Tunajua kazi kubwa wameshaifanya, kazi kubwa wameshaifanya, Lakini tukikopa maneno ya Waswahili kwamba tusile ng'ombe wote tukabakisha mkia. Kwa hata kale kamkia kale lazima tukakanyang'anyie tu, tukale kwa fujo kabisa.
Ndio.
Kwa mkia uliobaki kesho tusimwachie mtu mwingine, ni sisi wenyewe. Tuujaze uwanja wa Mkapa. Sasa hivi tunatamba, tunajinafasi. Unajua siku za nyuma ilikuwa wenzetu wanacheza leo, sisi tunacheza kesho. Kwa ule uwanja kidogo unakuwa na mambo mambo ule.
Ndio.
Sasa safari hii uwanja wetu wote wetu.
Wenyewe.
Kwa hiyo tuende tukaujaze uwanja, tukashangilie kwa wingi. Mwenye jezi yoyote ya njano na kijani, weka jezi yako, twende kwa Mkapa. Wachezaji wanathamini sana uwepo wenu. Wachezaji wanahitaji sana uwepo wetu sisi uwanjani. Na kama mkipata bahati, kakangu anafahamu, mkienda kucheza nje kama uwanja hauna mashabiki, hata timu ya nyumbani inakuwa kama iko ugenini.
Ndio. Kweli.
Kwa sisi kwanza wale Rivers wakiingia pale, sisi washabiki kwa tuwapige mbili. Ili wakiingia tu, alafu tuwaachie wachezaji nao wamalizie za kwao, si mbili tatu, watajua wenyewe.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kazi yetu ni kujaza uwanja na kushangilia kwa nguvu. Na mimi naamini kazi hiyo tunaiweza, kwa sababu sio mara ya kwanza tulishafanya hivyo, na kwa sababu hapa tunaenda kuhitimisha. Unajua kila sherehe ina ile hamasa yake. Sasa kwa sababu hii ni kubwa kuliko zile zilizotoka huko nyuma, basi ukubwa wake uwe mkubwa sana. Jambo la pili, katika kuthamini mchango wenu, kwa sababu tumekimbia karibia kilomita 7, tumepita mtaani, watu wametuona ambao walikuwa hawajui kwa bahati mbaya, ingawa sidhani kama yupo, inaweza ikatokea.
Ndio.
Unajua tuko wengi, kuna mtu mwingine hajui kinachoendelea maskini duniani hapa. Akasema kuna nini? Akatuona wale Yanga wana nini kesho, wana mechi wapi?
Mechi kesho.
Kwa Mkapa. Na yeye kapata habari kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo kuna zawadi kidogo hapa.
Ndio. Ndio.
Tutatoa zawadi. Tutatoa zawadi kwa walioshiriki kwanza, na wanajulikana, mtu alishiriki, alikimbia, anajulikana, angalau apate kiingilio kwa maana ya tiketi ya kuingia uwanjani siku ya kesho.
Ndio.
Na tukirudi nyumbani tutaambia bwana, mimi nilienda kukimbia kwa afya yangu, nikahamasisha na uungwana wa Yanga wamenipa zawadi.
Tiketi, ndio.
Ili na mwingine siku nyingine ajitokeze.
Ndio.
Na wale ambao hawajanunua tiketi, tiketi zinapatikana hapa katika duka la klabu, zinauzwa. Kawaida yetu watu tunapenda kununua tiketi siku ya mwisho. Jambo baya sana hili, kwa sababu siku ya mwisho huwezi jua utapata au utakosa, na kunakuwa na msongamano mwingi. Huna haja ya kusubiri mpaka dakika ya mwisho. Tiketi ya chini shilingi 5,000. Fika hapa katika duka ya maeneo ya klabu, nunua tiketi yako. Unaweza kununua pia kwa kutumia njia ya simu, mitandao ya simu. Mawakala wako sehemu mbalimbali wanauza tiketi. Na siku ya kesho tusichelewe kuja uwanjani kwa sababu tutaanza shughuli yetu mapema. Kutakuwa na burudani pale nzuri kabisa mpaka tukifika saa 1 tumeshaburudika, tunamalizia tena burudani ya kumaliza hitma yetu na kusoma dua na kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo bila kuwachosha sana, tutagawa zawadi hapa. Lakini neno moja tu la kumalizia, unajua kuna yule jamaa yule alituimbishia wimbo moja hivi wa Yanga.
Ndio.
Tulikuwa tunatikia Yanga Afrika. Yule jamaa anajua sana. Yuko wapi bwana? Yuko wapi bwana?
Tia wenzetu jana wamechezea kwa upande wa Wasafi Jogging, sisi tunasema na tupo pamoja na Dar es Salaam Young African. Mimi mwenyewe ni vile vile ni mwananchi, kwa hiyo hamna kinachoharibika. Na kikubwa zaidi kwa kweli napenda kushukuru uongozi wa Dar es Salaam Young African kwa kuweza kutualika kuja kufanya jogging ya pamoja. Mambo ya jogging sisi Wasafi ni mambo yetu, na upande wa Yanga ndio sasa hivi mnaanzaanza, lakini tupo wananchi ambao tulikuwa tunafanya mazoezi ya jogging mtaani. Sasa naamini kabisa kabisa kila tukio litakalokuwa linatokea, basi Wasafi Jogging tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalifanikisha na kutoa hamasa kwa wale ambao labda walikuwa hawana taarifa. Kwa kutumia jogging basi tunaweza kuwapasha vile vile. Vile vile kwa kupitia media yetu jambo litaruka hewani. Kwa hiyo kila mwananchi atapata taarifa na wapenda michezo wote watapata taarifa. Nafikiri mtaona bara lake.
Hiyo nawahakikishia wenyewe, mtakuwa mashahidi, nitawauliza kuna mbambamba au hamna mbambamba? Wananchi,
Tunazika au tunasafirisha?
Tunazika au tunasafirisha?
Sema we leo, leo ndio leo, kitenge leo, kivumbi na jasho kitenge leo, kivumbi na jasho. Siwaje? Siwaje? Kama kisasi tumekilipa, uongo? Tunawahitaji kwetu tuje kumalizana nao. Ninawaomba watu wote wa jogging, si ndio? Naomba watu wote wa jogging. Kadi hizi hapa nimeambiwa kama zitakuwa chache watakao.